Shahidi huyo aitwaye Salim Zongo ambaye ni askari polisi wa kituo kikuu cha Nyamagana akiongozwa na wakili wa serikali Hemedi Halidi, wakati anatoa ushahidi wake aliiambia mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kwamba tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu aliandika maelezo ya onyo ya mshtakiwa aitwaye Isaka Mashaka Mafuru, na leo hii alipoambiwa aionyeshe mahakama mshtakiwa huyo alishindwa kumtambua na kumwonyesha mshtakiwa mwingine aitwaye George Maloji John. Kwa upande wake shahidi namba 12 aitwaye Joseph ambaye pia ni askari polisi katika kituo cha Nyamagana akiongozwa na wakili wa serikali Mwanahawa Changale ameiambia mahakama hiyo kuwa aliandika maelezo ya onyo ya mshtakiwa Amos Abdul Kailemo na kuiambia mahakama kuwa mshtakiwa huyo alikiri kosa linalomkabili la shambulio na kuiomba mahakama ipokee maelezo hayo kama kielelezo. Kuhusu kupokelewa maelezo hayo kama kielelezo, upande wa utetezi ukiongozwa na Eric Muta wakaiomba mahakama isipokee kielelezo hicho kwa madai kuwa sahihi ya kuandika na ya kidole gumba katika maelezo hayo sio mshtakiwa husika. Wakili Muta amezungumza nje ya mahakama kuhusu swala la sahihi ya mshtakiwa huyo.
Ni kweli wakati wa mwendelezo wa usikilizwaji wa shauri leo hapa mahakamani, na shahidi namba 12 wakati anatoa ushahidi wake aliomba kutoa maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 2 yawe sehemu ya vielelezo katika shauri hili, ambapo mimi nikiambatana na mawakili wenzangu kwa upande wa utetezi tulipinga kupokelewa kwa maelezo hayo ya onyo kwa sababu moja ya viashiria ambavyo shahidi ametueleza kwamba anatambua akiyaona maelezo hayo ni pamoja na sahihi za mshtakiwa namba 2, ambapo baada ya kupatiwa sisi upande wa utetezi ili tuweze kuangalia kama yanakidhi vigezo vya kupokelewa kama kielelezo, na tulipomuoji mshtakiwa namba 2 alitueleza kwamba sahihi zilizotumika kwenye maelezo hayo ya onyo sio saini zake. Kwa katika msingi huo tumeiomba mahakama isipokee maelezo hayo ya onyo kama kielelezo mpaka pale tutakapokwenda kwenye shauri dogo ndani ya shauri kubwa la msingi ili kuweza kubaini ukweli wa jambo hilo kwamba saini hizo ni za mshtakiwa namba 2 ili iyapokee au la ili isiyapokee. Na ni pingamizi la msingi la kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 49 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ushahidi sura namba 6 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022.
Hakimu anaendesha shauri hilo Monica Ndikobora akalazimika kuiahirisha kesi hiyo hadi tarehe 7 ya mwezi huu atakapotoa maamuzi ya shauri dogo lililoibuka kutoka katika shauri kubwa baada ya sahihi za mshtakiwa kuleta utata. Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.